Kama hayo ndio yalokuleta, basi tafadhali naomba uondoke.
Halo. Shughuli tunayo na tunatamba nayo. Nimeshapata hela ya kuandalia kibao kata. Aha, si nimeshamkaanga uboya babu. Sasa sikia, mwambie Side aje sasa kunitengeneza wigi, mambo yapate kuwa lele lele. Si unanijua tena bibi niliogoma kuzeeka. Ah, basi usisahau basi. Iwe hivyo. Haya, poa.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Suzy. Yaani Suzy, mama yako anakupenda sana. Akikumisi tu ni lazima aje kukusalimia. Ila sasa kuna mama yangu mimi, yeye akishapiga simu basi ndo kamaliza. Ongela zako mwaya.
Ah, nipo ndani.
Kuna watu hawana jema jamani. Sasa kuna ubaya gani kumsifia mama yake anampenda? Makubwa.
Nilikuja kukusalimia, lakini nikavutiwa na mrembo hapa. Hongera sana kwa usimamizi mzuri wa kampuni. Nimekutana na Mr. Rio. Inaonekana kuna mambo hayaendi sawa. Unaweza kunipa muda nikakupa ushauri?
Nafikiri tungeanza na sababu ya ziara yako.
Acha nionekane fala, mjinga mwelevu mbumbu. Kwema udugu wangu? Udugu?
Udugu ungenyamazaga basi.
Udugu.
Udugu, hebu niache kidogo basi. Umesikia?
Bahari ishachafuka. Ah, acha nikuache. Nikihitajika utaniita.
Hii sio sawa. Aminata ananifanya benki. Sasa hata kama ananisaidia, ni lazima nifanye kitu.
Babe, una shida gani? Nisikilize mume wangu. Najua tayari ameshakukwaza, lakini wewe ni wa umuhimu kwangu kuliko kitu chochote kile. Kila kitu kitakuwa sawa. Shusha hasira.
Wananionaje? Kwa nini hawanitilii maanani? Nimeandaa proposal wiki nzima, silali usiku, silali. Halafu mtu anaitazama proposal ha? Kwa dakika moja anasema haijakamilika. Sio sawa, sio sawa, sio sawa.
Hapana, usijidharau hivyo mume wangu. Wewe sio mjinga. Wewe ni kila kitu kwangu na ni faraja ya moyo wangu. Mimi naamini bado na nafasi nyingine ya kuongeza uwezo wako.
Sio kawaida yako kuja bila appointment.
Mambo makubwa hayahitaji foleni. Kampuni yenu ina potential kubwa sana, lakini bila mtaji na mpango sahihi inaweza ikapotea haraka sana.
Sasa hiyo inahusiana nini na mimi?
Nahitaji kuwa mwekezaji na sio mwekezaji wa kawaida tu.
Ndio maana umekuwa ukituma vijana wako wale ili nisaini mkataba wako wa ulaghai. Alafu unasema ofa ni ofa. Si ndio?
Hii sio ofa tu, bali ni mkataba ambao utafanya kampuni yako ipae mara mbili zaidi hapa ilipo.
Oh. Alafu itue kwenye mikono yako hivi.
Sina maana hiyo, Adrian. Hatuiti kuanguka, tunaita expansion.
Expansion. Sio kwenye kampuni hii, Mr. Jacob. Alafu nikukumbushe, wewe ndio una hisa asilimia chache sana zaidi ya wote. Alafu bado unataka kuwekeza upande huu. Mr. Jacob, mimi siangushi kirahisi namna hiyo.
Napenda sana mume wangu, lakini kiukweli kuna tabia anazonifanyia zinaniumiza sana. Mfano kama jana alivyonifanyia. Basi tu mama. Ni sawa, lakini sometimes mama naumia. Basi tu mama, nitakwambia siku nyingine basi.
Fumba macho basi mama. Kidogo.
Okay.
Okay.
Nifumbue?
No. Sina haraka. Relax. Tulia kidogo. Okay, fungua.
Babe.
Yep. Uh-huh. Bye.
That's you.
All right. Thank you. Uh-huh. Yale. Wait kidogo. Okay.
Thank you, babe.
Umeipenda?
Haiwezekani kupotea kirahisi namna hiyo. Sasa itakuwa wapi? Au ni yule kaka itakuwa kaichukua? Lakini hapana. Sasa nitakuwa nimeiweka wapi?
Sasa kwa nini nilikataa ile hela wakati nina vipengele kibao yani? Ila mapenzi haya.
No.
Mm.
Mm-hmm. Thank you. Unaendeleaje mama?
Mi naendelea vizuri babe. Kusema kweli nimesahau kabisa kama naumwa. Yule daktari is a good doctor jamani.
Okay.
Mbona ukai babe?
Ah, nimekuletea vitu kwanza vya kupika. Baadaye upike, ule na juice hapo. Mimi sikai, ninaondoka.
Kwani wazazi wako hawajui kama wewe ni mtu mzima jamani? Kuna siku utakuwa urudi, utatakiwa uwe na girlfriend wako.
Wanajua, lakini nyumbani kwa kikao cha familia na sitakiwi kukosa. But I promise you, kesho nitalala hapa.
Ila huyu jamani.
Nani?
Papa, unaniuliza nani nyumbani kwangu ndugu yangu? Fungua ile mlango papa. We vipi bwana? Papa Mulumba hapa, kijana kutoka Kigoma mkoa wa Tanga, baba mwenye nyumba, fungua mlango. Tu vipi? Ndugu yangu, peti wangu, nakugongea mlango unaniuliza mimi nani ndugu yangu eh? Mambo gani naleta ndugu yangu? Nashangaa kuniona hapa papa eh? Ndo nimefuata hiyo makuta. Na kupigia simu yangu upokei ndugu yangu. Siku ya tatu nakuja hapa eh? Ndugu yangu unanikimbia papa. Mambo gani haya? Hmm? Nataka hiyo makuta, nataka hiyo pesa yangu ndugu yangu. Leo nataka unichanganya hii kitu yangu papa. Njoo vile. Nacheka tu hapa, nataka hela.
Mshua, nakumbuka.
Usinitajie mimi mshua ndugu yangu, unanichanganya. Mshua ndio baba yako. Mimi nataka hiyo makuta.
Nitakupatia kwa sababu kesho kuna mchongo nausikilizia.
Mchongo. Sikilizia mchongo eh. Navusha tu mademu katika hii nyumba yangu. Nakusikiliza endelea papa. Kwa
Kwa hiyo kama mchongo utatiki, mimi kesho nitalipa kila kitu.
Kesho mapema talipa hela yangu eh. Sasa ikifika hiyo kesho papa, peti wangu ndio utajua kama mimi kweli ni Papa Mulumba, kijana kutoka Kigoma mkoa wa Tanga karibu na Lindi kule ndani ndani. Nakunyoa hiyo nywele. Njoo vile. Nimemalizaga hiyo.
Shit. Mimi sijiuzi. Kwa hiyo asante sana. Sihitaji malipo yako. Ninachohitaji kujua, natokaje humu ndani? Japo nilinusurika kifo, ila yule mwanamke ni mzuri sana. Kikweli sijui kwa nini hanitoki kichwani.
Ah, Prince. Kwa hiyo demu amegoma kutoa mimba.
Ndio maana anachanganyikiwa mzee.
Ah,
Yaani naona miaka 30 jela hii hapa mbele yangu. Afu dem nimepita tu. Na mpaka sasa najiuliza hivi Sandra akijua itakuwaje?
Ah. Babu, noma mzee.
Ishakuwa noma. Yaani hapa nimedata kinoma mwanangu. Sielewi hata nifanye nini, ndio maana nimekuita hapa unishauri. Nahitaji kusikia ushauri wako peke yako. Nifanye nini katika hili mwanangu?
Sikia mwanangu, ni ushauri wangu huu hapa huu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Nenda kwa ule dogo. Yaani nenda kwa awamu ya mwisho. Kwa awamu ya mwisho. Mwambie atoe ile mimba babu.
Lomi. Ana nimezungumza naye zaidi ya mara 3. Lakini hataki kunielewa. Na nimekuita hapa ili unishauri. Nipe ushauri konki. Lakini sio ushauri unaonipa wewe kwa sasa. Haujafanya kazi. Ama nikiona hii imeshakuwa noma, basi nikimbie zangu tu maana sina namna.
Wewe mpuuzi unajua wewe. Yaani mwanangu unajifikiria wewe tu. Vipi kuhusu Sandra? Ah.
Unajua Sandra ndo mwanamke ambaye ninampenda eh? Sandra ndo mwanamke wa maisha yangu. Sandra ndo mwanamke ninayetamani kuishi naye. Na hana mimi nilipita tu mara moja tu. Lakini nashangaa anakuja ananiambia na ujauzito wangu. Sijui hata nifanye nini mwanangu. Afu yule dem naye, sijui ana kizazi kama cha mvua za masika. Ndio maana nataka unishauri mwanangu, sijui.
Prince, Prince. Pole sana. Sikia mwanangu. Mimi nataka nitoke hapa niende zangu maskani. Lakini kama ikitokea kitu chochote kile au jambo lolote lile, nitumie meseji. Mimi mwanao.
Kona nikataa mwanangu, si ndio?
Mimi sikukatai babu. Ila wewe, umeona wewe? Wewe ndo unajikataa. Yaani wewe ndo unajikataa. Kwa sababu wenzako kipindi ambacho tulikuwa tunafanya mazoezi ya kufanya sisi tunaona wajinga. Sasa mtende mwanangu kusebeza.
Haya bana.
Hello Mr. Jacob. Location ulionipa nimefika. Cha ajabu sikuoni. Uko wapi?
Vizuri sana.
Nataka kujua kwa nini umenifanyia vile.
Kiburi kitakuharibia kwa sasa. Nataka unisikilize kwa mambo mawili. Cha kwanza, nataka umpeleleze Adrian na kunipa taarifa zozote, na cha pili, nataka wewe ufanye uwezavyo uongeze ukaribu kati yako na Adrian. Nimemaliza.
Sawa.
Sandra, baba yenu amepata udhamini. Kwa hiyo mwezi ujao lazima aende nje kwa ajili ya matibabu.
Asante baba.
Asante sana. Simama, simama. Usipige magoti, simama. Usijali. Yeah.
Asante sana. Sijui hata nikulipe nini, lakini asante sana bosi. Mungu akuzidishie ulipotoa.
Usijali, usijali Sandra. Kwa hiyo inabidi tu tumuombe ili apate aweni basi.
Ni kweli.
Ya, ilikuwa ndo hiyo, kwa hiyo unaweza kuendelea na kazi.
Sawa. Asante baba.
Usijali.
Kwa hiyo ndo hivyo Ana. Kiukweli Mungu ni mkubwa sana. Yaani Mungu amjalie baba yetu apone kabisa.
Atapona dada, usijali.
Ana, mbona unaongea kinyonge sana? Unaumwa?
Nipo sawa dada, naomba nikupigie baadaye.
Kwa nini? Una matatizo gani?
Sasa hivi sijisikii vizuri.
Ana, Ana.
Hello babe. Hello